Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Inaitwa Cleo, ambao kirefu chake ni Champion Leading Everyone, au sio?
Inaitwa Cleo. Yeah.
Inspiration ya kuweka jina hili imetokana na nini?
Inspiration kubwa ni mimi mwenyewe na mtoto wangu pia. Mimi naitwa Cleophas, lakini mtoto wangu anaitwa Cleopatra wa kike.
Ah, okay, ambaye juzi kati alikuwa anasherehekea miaka 10, ziti miaka 10?
Yeah. No, miezi 10.
Miezi 10. Woo!
Yeah, bado mdogo. Ah, miaka 10 ningekuwa dingi sana sasa hivi.
Bado mdogo. Lakini sinawezekana tu mwanangu.
Tutafika huko.
Au sio?
Uwezo wa Mungu.
Au sio? Na nimeona kuna track kadhaa ambazo tayari zilishawahi kutoka kama sijakosea. Correct me if I'm wrong.
Ni kweli.
Kwa mfano kama hii hapa na Jux ni track ambayo tayari ishawahi kutoka.
Na mimi
Kuna hiyo na Jux na kuna nyingine ni yes.
Run DSM pia, Young Killer na Dully Sykes ilitoka.
Yes. Nielekeze kipi ambacho kimekushawishi wewe kuweka track nyingi kwanza kwenye, ukiachana albamu yako ya kwanza pia uliweka track 20. Sasa hivi pia hii hapa ina track 12 yenyewe.
Ndio. Yeah.
Ukiachana ile bonus ambayo inakamilisha beat bona, au sio?
Biti. Ndio.
Kipi ambacho kimekushawishi kuweka track nyingi? Kwamba kuna stock ya kutosha, yani ukiamua kutoa album nyingine inatoka ama ni nini?
Yani mimi nina stock kubwa sana sana. Kwa hiyo ilifikia wakati watu wanahitaji kazi. Na kama nilivyosema, unajua ili uwe umefanya kazi kikamilifu ni lazima kuwe na body of work. Kuwe na sehemu ambayo mtu yoyote akisema bwana nataka wimbo fulani, unaambia huo utakuta kwenye album fulani. Unajua hiyo ndio inakamilisha urasmi wa sanaa.
Yes.
Kwa hiyo mimi nikasema hii miziki nimeachia randomly, lakini ipo ambayo pia sijaachia na ni miziki ambayo inatakiwa kuwafikia watu. Kwa hiyo kwa nini ni tupe tupe pembeni pembeni, inabidi niwaandalie package. Kwa hiyo ndo nikaandaa hiyo album ya Cleo na nikaziweka hizo kama zilivyo.
Bomb Blocks ni nini? Ni lebo yako, ni kampuni yako ama ni kitu gani?
Okay, Bomb Bronx ni mtaani, ni maeneo ambayo mimi nimekulia, nimelelewa.
Bronx.
Umeona bwana? Mimi naishi kule Dar es Salaam, naishi Kiwalani, mitaa inaitwa Bomb Bomb. Sawa, Bronx ni mahali ambapo hip hop ilizaliwa Marekani kule.
Yes.
Kwa hiyo mimi badala ya kupaita Bomb Bomb huwa napaitaga Bomb Bronx.
Okay.
Kwa sababu pia na sisi tuna waasisi wakubwa tu kwenye hip hop, kina Piggy Black, kina Nale Nale, kina Omi G, umeona bwana, kina Mac Dizo na nani. Kwa hiyo sisi pia ni part of watu walioanzisha hip hop kwa mitaani kwetu.
Kwenye albamu yako kuna watu kadhaa ambao wamehusika, kuna Pala, kuna Abi MP, kuna No Future, kuna Sijamoka, kuna Ngwesa, kuna Ran P, Majani, Dully Sykes na Tiba kama producers. Kipi ambacho kilikufanya ukafanya na producers wote hawa hapa?
Kwanza cha kwanza nitaka jua test ya kila producer, yani kuwa tu nimefanya kazi na kila producer ili kukamilisha profile. Na pili ni kwa sababu nawaamini hao niliofanya nao, nawaamini na nilikuwa najua kabisa nikifanya nao kile ambacho naenda kufanya na fulani najua kabisa kitakamilika. Kuna mziki najua kabisa huu nikifanya Sijamoka tunapata kitu kizuri. Kuna mziki najua huu nikifanya na Pala tunapata kitu kizuri.
Yeah, okay.
Kuna kitu najua nikifanya na BMP napata kitu kizuri. Kwa hiyo kila mtu nilikuwa nafanya naye kulingana na ambacho nilikuwa naona tutafanya kitu kizuri kwake, ndo nikawaamini kufanya nao.
Au sio? Albamu yako unauza kwa pesa kwa buku 5, si ndivyo?
Niliuza buku 5 siku 3 za birthday yangu, nilikuwa naita birthday season price.
Okay.
Kwa hiyo nikasema kwa sababu ni birthday yangu nitauza kwa 5,000 kuanzia tarehe 8 ambayo ni birthday yenyewe, tarehe 9 na tarehe 10.
Ah, okay.
Baada ya hapo nikasema nitauza shilingi 10,000 ambayo ndio bei rasmi na kuendelea huko.
Au sio? Na pale umeweka namba rasmi ambazo mtu akitaka kuzipata unamtumia pia kwa email, lakini pia I mean kwanza nilikuwa nataka nijue hizi album kwa wewe ambaye upo Dar, we ni mtu ambaye unaishi Dar sasa hivi, kazi zako zote unafanyia Dar.
Yeah.
Kwa wale watu wa mikoani wakitaka kuipata hii album wanaipata vipi?
Tunawauzia online. Naweza kuuziwa kwa email, umeona bwana?
Okay.
Au kama atahitaji hard copy basi inaweza kusafirishwa vile vile.
Speaking of kumtumia kwa email, kuna password ama kuna pin maalum ambayo mnakuwa mmeiweka ili ile album mtu asiilikishe ama asiisambaze ovyo, ama inakuwaje hapo? Kwa sababu hauhisi kwamba
Yani kiukweli kabisa kuzuia uhalifu wa muziki, piracy, ni kitu kigumu sana. Nimesikia juzi msanii gani albamu yake nzima imeleak, kama sio Kanye West au nani, analalamika kwa albamu yake nzima imeleak, yani hakupata faida yoyote kwa sababu iliwekwa mtandaoni, watu wote wakaishusha tu, hajui hata aliyeweka nani, kama ni producer alihusika, kama ni nani, ilishushwa na dunia nzima bila kupata chochote. Kwa hiyo swala la kudhibiti hiyo piracy hiyo kwenye mziki ni swala gumu sana sana. Kwa hiyo sisi tunafanya watu kwa uaminifu. Mtu mpaka ametaka kutoa shilingi 10,000 yake kununua kazi yako, Basi nafikiri kwa uzito wa 10,000 yake hawezi kusema nakupa wewe bure, atakwambia oya, mimi nimetoa 10,000 yangu, kama unahitaji mpe 10,000 jamaa pia akusababishia.
Mm. Mm.
Kwa mtu kama amethamini hela yake, nadhani pia atathamini na sanaa yako vile vile.
Au sio? Ungeniambia naona tayari ushaitoa na umefanyia kichupa, umefanya kichupa na Black X, au sio? Kwa nini uliifanya kama ungeniambia ndo ikawa kama track nyingine kutoka kwenye albamu yako, tuseme kama ndo leading track, au sio? Ukiachana na hii Run DSM na hii track ambayo umefanya Juma Jux, kwa nini ukaifanya kwamba hii ndo ambayo inafuata? Kwa nini sio hizi zingine mzee?
Kwa sababu hizo zingine zilikuwa za muda ambao umepita, na ungeniambia ndo ilikuwa wimbo wangu mpya kwa sasa hivi.
Mm.
Nafikiri una kama wiki 2 hivi tangu uachiwe, na video ina kama siku 4 tu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nikasema kwa sababu ungeniambia ndo wimbo ambao sasa hivi mimi naenda kuutazamia ama kuusukuma, kuufanyia kila kitu, kuna haja ya kuwepo kwenye album ili kupush vitu viwili at the same time, sababu hiyo ndo strategy pia ya biashara.
Mm. Mm. Yes.
Kwa mtu anaponunua hiyo kazi, pengine kuna mtu alikuwa hamfahamu P kwa miaka yote, amemfahamu mwaka huu, na mwaka huu amemfahamu pengine kwa wimbo ungeniambia tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa anapoukuta humo inakuwa pia ni kishawishi kwake kusema ngoja ninunue na album nijue na miziki mingine ambayo aliwahi kufanya. Kwa hiyo niliweka tu kama strategy ya kibiashara, lakini pia kusupport wimbo mpya.
Mm. P Mawenge ni mmoja kati ya washikaji ambao wanawakilisha sisi sio kundi, au sio?
SSK.
Nielekeze mpango wenu kwa mwaka huu hapa 2019 imekaeje?
Ya, kiukweli kabisa SSK bwana, kila mtu amekuwa busy sana na vitu vyake individual.
Mm. Mm.
Kila mtu amekuwa busy na vitu vyake peke yake.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Sisi wakati tunaanzisha SSK tulikuwa tunaamini kabisa through SSK ndo tunaweza tukaja kufanya vitu vikubwa kwenye kundi.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Lakini ikatokea tu kama bahati, miziki ikawa inatoka na inafanya vizuri ya mtu individual.
Mm.
Zaidi alitoa Wowowo, ilifanya vizuri Tanzania nzima nafikiri na nchi zingine.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ikamfanya zaidi kuwa busy na Wowowo.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Tulienda WAKAZI naye akaja kutoa album ambayo ilikuwa inaitwa Kisimani, ilikuwa na muziki ya mfano Ruby inaitwa Bakora na vitu kama hivyo, pia ikamweka busy.
Mm. Mm. Mm.
Mimi pia nikatoa wimbo unaitwa Noma Mwanangu, ukawa pia wimbo mkubwa na pia ukaniweka busy.
Mm.
Kwa hiyo ikafanya kupata nguvu ya kukaa tena pamoja kama SSK ikawa ni nadra.
Bonge moja ya track. Mm.
Yani unaweza kumhitaji zaidi sasa hivi yuko mkoani, unamhitaji nani, WAKAZI yuko huku, huyu yuko huku, ikawa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo tukasema bwana, tuacheni kama kiporo hiki ili tutakapomaliza hizi kazi zetu binafsi sasa turudi tukae pamoja kama team, tuanze kudeal na album.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hiyo time ilitakiwa kutokea nafikiri miezi kama miwili iliyopita hivi, kukawa kuna kauzito kidogo baina ya wahusika.
Mm. Mm.
Yaani bwana, inabidi kesho tukutane kikao kwa GSSK, mnaweza mkakutana wawili, mmoja hajafika.
No.
Na vitu kama basi tutafanya kesho, tutafanya kesho. Kwa hiyo ilivyofanyika kama mara mbili mara tatu, kila mtu akasema bwana, basi kila mtu kwanza amalize mambo yake, tukiwa na time tutarudi.
Mm.
Ikaishia tu hivyo.
Mm.
Lakini album almost done, sababu ina asilimia kama 90 imefanyika, haiko chini ya Sijamoka, ndo official producer ndo ameisimamia kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho, beat na kila kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Sijamoka anakamilisha kule, lakini tuibakiza miziki miwili ambayo inahitaji collab za chorus kwa wasanii wawili tofauti.
Mm.
Hiyo tu ndio ilikuwa kiporo tunachodaiwa. Yaani tukiwapata hao na kuwafanyisha hiyo chorus, maana yake ni kwa Sijamoka na mix album na tunatangaza kwa album inatoka lini.
Unapozungumzia wasanii ambao wakipanda kwenye stage wanawasha moto, ni wasanii ambao wanafanya mziki wa hip hop, kwa maana kwamba show bila mziki wa hip hop I say inakuwa kama inakuwa uzinguzi. Lakini unapozungumzia kwenye mafanikio, according to watu wanavyoongea mtaani, ni kwamba wasanii wa hip hop mafanikio yao ni madogo, yapo nyuma, tofauti na wasanii wengine ambao wanafanya mziki mwingine. Na hata ukiangalia kwenye tuzo, wasanii ambao wanafanya mziki mwingine ndio wanakuwa nominated kwenye tuzo kubwa, ukitofautisha na wasanii ambao wanafanya hip hop. Kwa mfano AFRIMA ambao juzi kati imeleta topic kubwa sana, watu wengi wamezungumzia, kila mtu akasema ya kwake, Madia akasema ndio maana mimi nisema kwamba mziki wa hip hop hauzi. Lakini nilifanya interview na WAKAZI, alisema moja kati ya vitu ambavyo vinafelisha pia ni kwamba kujiongeza, lakini pia kukosa management ambayo iko serious kwa ajili ya msanii. Take yako wewe ni ipi kama P Mawenge? Kipi ambacho kinafelisha mnakosa kuwa nominated kwenye tuzo kubwa?
Mimi nitastick kwanza kwenye hilo swala la management, nikazie hapo kuwa inahusika vipi.
Mm. Mm.
Mimi kama msanii, kuna watu wanatakiwa wawe timu yangu.
Mm.
Sawa, mi kazi yangu hiyo ni kurekodi, mi kazi yangu hiyo ni kuperform.
Mm.
Lakini kujua natakiwa nirekodi wapi, muda gani, saa ngapi, nafikaje studio, kazi zangu zinasambaa vipi kwenye media na sehemu zingine, kutakuwa kuwe na timu ya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo timu pia inakuwa na mtu special ambaye kazi yake yeye ni kuingia kwenye kila platform, kujua wapi tunahitajika, wapi tupeleke nini.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Unakuta hizo AFRIMA hizo zipo tu huko online, yaani kuingia wewe kujaza fomu zao, kukamilisha vigezo, kuwatumia kazi zako ili wao wajue tunaweza kuziingiza kwenye tuzo au hatuziingize. Kwa hiyo unakuta kuna mtu kufanya hivyo vitu kwake ni issue, hawezi kufanya. Lakini wasanii wengi wa kuimba ni wasanii ambao wako under management. So wewe fuatilia sana, fanya research.
Sure.
Wengi, yani anakuja tu leo dogo, anakwambia mimi nipo kwenye management, huyu ndo manager wangu. Lakini watu wa hip hop, watu wana miaka hata 8 kwenye game, hajawahi kuwa under management. Kwa unakuta kufanya vitu vingi kama hivyo kwake pia linakuwa ni swala gumu sana. Mwisho wa siku unabaki kulalamika. Lakini kikubwa tunatakiwa tujue kuwa hivyo vitu vipo kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo sisi ndo wa kuvitafuta. Sisi ndo wa kujua kwamba bwana Zif kule Zanzibar zinafanyika kipindi gani na kipindi gani huwa wanatoa wasanii kufanya application. Chukua barua ya Zif ambayo unaikuta kule online, jaza pale, wanakwambia attach muziki yako, attach videos ambazo umewahi kufanya live, kwa sababu kule wanafanya live shows ambazo umewahi kufanya live hata vipande vya dakika 2, dakika I mean sekunde 45 tu. Tuone umefanya live na nini ili tujue kuwa una fit kuwa kwenye hii show. Unawaatachia hivyo vitu, unatuma kule, jamaa wanaangalia, wanaona yes, huyu ana fit, tumpeni show. Unapewa. Kwa watu wengi hivyo vitu hawafanyi, wanasubiri tu kwamba inaweza ikatokea zali kwa sababu video yangu iko YouTube, AFRIMA wataiona. AFRIMA wana time na YouTube yako wewe. Kwa hivyo ndio huwa vinatufelisha sana sisi.
Sure. Oh, sure.
Yeah.
Okay, poa. Time yetu imesepa sana isee. Nataka tu tuelekeze kwa sisi wakazi wa Mbeya, kwa wote atakayehitaji albamu yako ya pili ya Cleo, Champion Leading Everyone, wanaipata kutoka kwa nani ama wanaipata wapi? Kwa sababu pia umetubless, umekuwa ndio mkoa wa kwanza kuzindua albamu hii hapa. Umeacha Dar es Salaam umekuja huku, umeacha Kiwalani umekuja huku.
Yeah.
Tuelekeze hapa Mbeya, watu wanaipata vipi hii albamu?
Hapa Mbeya wanaipata Mwanjelwa pale kwa Chanti, na ya Street Conscious wanaipata pale kama hard copy, lakini watakaohitaji online iwe ni wako Mbeya au wako nchi yoyote wanaweza kuipata kwa kunicheki mimi hapa through WhatsApp, inaweza kuwa ni text, inaweza kuwa ni call, namba 0689 50 52 95.
Street Conscious. Okay.
Wakinicheki kwenye hiyo namba wanaipata kwa watu ambao wako nje ya mkoa huu au hawawezi kufika kwa Chanti pale Docs, kwa watu wa Mbeya. Lakini kwa Dar es Salaam watu wakinicheki pia kwa namba hiyo, nitawaambia ndo kuna base nyingi sana za kupata, source nyingi za kupata hiyo album. Mikoa mingine kama nilivyosema, either ni online au tutatuma kwa mabasi na vitu kama hivyo kama package. So good wanaipata.
Au sio?
Ni album ambayo imewashirikisha wasanii kama wanne tofauti nafikiri. Kuna Tifa, kuna Maulo ambaye alifanya sauti ya Jogoo chorus ya Nikki Mbishi, kuna Damian Soul, kuna Jux, kuna Dully Sykes na Young Killer.
Damian Soul.
Yeah, nafikiri ni hao.
Kuna umefanya pia Mademu Wangu remix.
Ya Mademu Wangu Remix ni pewa ridhaa na Bongo Records, CEO P-Funk. Najua kuaminika kufanya kazi ya Ngwair ni kitu kigumu sana.
Na kipi ambacho kilikuinspire kufanya hii track?
Kwanza kabisa nilikuwa shabiki mkubwa wa Mangwair na nilikuwa natamani siku moja ingetokea ningefanya naye kazi, lakini haikutokea kwa sababu mipango haikuwa hivyo. Lakini nikasema kufanya kazi na Ngwair inawezekana. Music sasa hivi imekuwa kitu kipana sana. Tunafanya kama hivyo, tunachukua kazi ya zamani unaiunganisha na sasa inakuwa ni kazi mpya. Kwa hiyo mimi nikampa wazo Pala. Pala producer wangu na P-Funk ni cousin brothers kabisa, yani ni mtoto wa mjomba na shangazi. Kwa hiyo Pala kuingia Bongo Records ni kitu chepesi sana. So akamwambia P-Funk kuna kitu pia nataka kufanya hivyo, sema P naamini uwezo wake, ila afanye kwanza, nikiona kipo chini ya kiwango nitakizuia. Kama kitakuwa sawa na kiwango ama zaidi ya kiwango nitakiruhusu. Kwa hiyo Pala akasema P tumepewa ruhusa, lakini ufanye kitu ambacho kitakuwa sawa na kiwango ama zaidi ya kiwango. Tukarekodi huo wimbo wa Mademu Wangu ambao kiitikio tukaacha kile kile cha Obed Mangwair. Ngwair aliongelea mademu kikabila na udhaifu wao. Mimi niliongelea mademu wa mjini wale ambao tunaita Tanzanian Flowers. Masista du wetu wale kwenye magazeti na tabia zao zilivyo. Kwa hiyo nikaacha kiitikio cha Ngwair kama kilivyo. P-Funk alipotumia ule wimbo, yani akasema ningeweza, yani kama akitaka pia naweza nikampa arudie miziki yoyote ya Ngwair anayohitaji, kwa sababu pengine is a perfect match ya Mangwair.
Wow. Wow.
Yeah. He sounds good, anaandika vizuri, anasikika vizuri, ana rap vizuri, ananoga. Kwa hiyo naweza nikampa udhu ya kufanya nani, ya kufanya miziki mingine.
Ukitaka kuthibitisha kuhusiana na hiyo kitu ambayo amezungumza P Mawenge, basi sasa hivi nunua hii album ya Champ Leading Everyone, au sio, kwa shilingi 10,000 tu. Amekuelekeza hapa mkoani Mbeya, inapatikana pale Street Conscious, lakini pia unaweza kumcheck kwenye page yake ya Instagram, anatumia P Mawenge. Unaweza ukasubscribe pia kwenye channel yake ya YouTube ambayo anatumia P Mawenge. Mwisho kabisa tumalize hii habari mzee.
Mwisho kabisa video ya Ungeniambia imetoka, iko YouTube. Unaandika tu Ungeniambia P Mawenge unaicheki, ama unaweza kuiona link pale kwenye bio yangu ya Instagram P Mawenge. Twitter pia kuna link pale P Mawenge, Facebook P Mawenge, kila sehemu P Mawenge.
Au sio?
Yeah.
After Chant B, nataka ni Ankali, nitaka nisikupe hata nafasi.
Yes sir.
Hivi Ankali, mimi nataka unielekeze tu kipi ambacho kiliwafanya nyie mkamkubali P Mawenge aje this time around kwenye mpango mzima, ukiachana na kuzindua albamu yake, kwenye mpango mzima kina Sawazi. Alafu nipata taarifa kwamba jana watu walikuwa wengi. Mi bahati mbaya nishindwa kufika mzee, kwa sababu nilikuwa na matatizo.
Yeah, ujue katika zile movement zetu sio P peke yake, nafikiri kama umefuatilia mwezi uliopita alikuwepo Nash MC, season 4 alikuwepo Niki, alikuwepo Disaster, wanakuwepo watu wengi zaidi.
Nikibisha ishaikuja.
Lakini pia sometimes unaangalia pia mtu ambaye mna link vizuri, mna match poa. P sio mtu ambaye labda, yani ni P ni mtu ambaye hata nikiamka saa 9 usiku, oya vipi, 1 2 3 mzuka.
Au si?
Yani sio mtu ambaye tunaweza kuanza kupanga milolongo mirefu ya kitu. Kwa hiyo anajua kabisa akidondoka, yani ni kama maskani mchizi. Kwa hiyo tukaona pia kwa sababu ana album mpya, unaelewa, ni kitu ambacho tulikuwa tunahitaji pia kukisupport na harakati zetu zina match, kwa hiyo tukaona kitu kizuri pia anaweza kadondoka. Ni mtu ambaye sio msumbu, yani sio mtu ambaye mnaweza mkaleta story nyingi. Yani kama yeye ankali oya vipi yani hivyo, unaelewa zile.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa kitu kigumu.
Au sio? So next season nani atadondoka? Kwenye kina
Tutaendelea kujulishana. Tunapenda kufanya surprise kwa sababu hata ukijua mapema mood zinakuwa zinavunjika sometimes, kwa hiyo tutafanya surprise nyingine.
Kwa hiyo ina supply mziki Afrika nzima, karibia nchi kibao za Afrika. Kwa hiyo maana yake ni kuwa downloads hizo sio tu za watu wa Tanzania, zitadownloadiwa na watu wa Malawi, wa Congo, wa Kenya, wa Uganda, wa Nigeria, wa South Africa na vitu vingine, maeneo mengine kama hayo.
Yes.
Kwa hiyo maana yake ni kuwa pia umeongeza fan base za watu kwenye nchi tofauti tofauti. Lakini pia ya kifedha yapo, kwa sababu hizo album unapo downloadiwa Mdundo unalipwa pesa, unapouza hard copies unalipwa pesa ambazo huwezi kucount mpaka sasa hivi zimefika shilingi ngapi. Sababu Mdundo wanakaa labda miezi 6 wanakuambia nakutumia hela yako labda 700,000 800,000 fresh. Unakaa miezi mingapi wanakutumia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kuwa imenifanikishia. Yaani kwa kifupi imenifanikishia.
Okay, so sasa hivi imedondosha album ya pili na nataka nifahamu unaonaje soko la mauzo ya album kwa hapa Bongo ukiachana na online. Kwenu nyie mnapata kweli ile faida na unadhani kipi ambacho kinafelisha sisi kama presenters na wadau wote wa media wanafeli kupata zile full details kuhusiana na album? Mfano album hii hapa imeuza nakala fulani kama ambavyo nje ilivyo. Kodi plus one najua kabisa kwamba sasa hivi unaweza kupata kwamba bwana mtu mzima labda Post Malone album yake ameuza labda nakala 100,000 ama milioni 1. Kwetu Bongo kipi ambacho kinafelisha?
Ambacho kinafelisha cha kwanza ni kuwa wasanii wengi Bongo hawako registered na taasisi zinazohusika na sanaa. Umeona bwana? Kwa hiyo inafikia wakati zile taasisi haziwezi kadili na wewe kama wewe hauko registered kwao. Unakuta mtu ana album lakini BASATA haijui hiyo album ni ya nani, kwa sababu huyo mtu hata BASATA hatuna huku jina lake. Kwa hiyo kupata details zako inakuwa ni ngumu. Hiyo inaweza kuwa source ya kwanza. Lakini pia source ya pili ni kuwa watu wengi wakitoa album zao huwa hawazirasmishi. Yaani kuzirasmisha maana yake ni kuwa umetoa album, unatakiwa ujue kuwa Mbeya nimetuma kopi 200, Iringa 20, sijui Morogoro 45, wapi, ili uwe na details zako. Lakini mara nyingi watu unakuta tu wewe Iringa zime nani bwana, watu wanataka kopi, haina noma, ngoja nikatoe kama 20 pale niwatumie. Unakuta wewe unafanya pia randomly, hauweki hesabu kamili. Kwa hata akija mtu kufuata details kwamba bwana umetoa album, tunataka tujue details za album yako umeuzaje, pia wewe unakuwa huna. Hiyo inaweza kuwa sababu ya pili.
Okay.
Lakini isiwakatishe watu tamaa, hicho huwaga nasisitiza sana. Watu wengi wanasema hawatoi album kwa sababu hiyo. Cha kwanza inakuwa haipewi nafasi, sijui mauzo ya album yamekuwa magumu Tanzania na vitu kama hivyo. Album ndo identity ya msanii dunia nzima.
That's true. That's true.
Ukiwa na singles hata kama ziwe 300, lakini ukienda nchi yoyote ukasema wewe ni artist, wewe ni mwanamuziki, wanakuuliza una album inaitwaje? Hilo ndo swali lao. Kwa kama una miziki 100 na hauna album, ukasema album sina ila na miziki kama 100, you are not an artist man. Wewe ni mtu wa kurekodi rekodi miziki tu, lakini sio msanii wa muziki. Msanii wa muziki anakuwa na official package ambayo tunajua kabisa tukiingia Amazon, tukiingia Google, tukiingia Mdundo, tukiingia wapi, tunaona profile inasema kabisa huyu anaitwa PTHEMC Mawenge, ana album 3, moja inaitwa hivi na hivi na hivi, biography inakuwa imekamilika. You are an artist. Wasanii wengi wa Bongo wameshaenda nchi nyingi wakatolewa nje kwa kuruhusiwa wasanii waingie kwa sababu wana album. Yaani mimi naweza nikaenda sehemu na msanii mkubwa Bongo, kwa sababu yeye hana album, mimi nikaruhusiwa kuingia kama msanii, yeye akabakishwa nje.
Ah.
Yeah.
Du.
Ni it's official, it's obvious. Yaani anabakishwa nje, haijalishi ana jina gani nchini kwenu. Anabakishwa nje, wewe you are not an artist.
Artist anapimwa kwa kigezo cha body of work wanaita.
Okay.
Lile ndo umbo la kazi yako. Una album, una single siku hizi tunazikuta huku YouTube, sijui wapi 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 wapi. Wewe sio msanii, mtu yoyote anaweza kuweka single YouTube.
That's true, bro.
Wewe tu unaweza ukafanya ngoma yako ukaweka YouTube.
Yeah, kweli kabisa.
Lakini mpaka unafanya album manake you are a true artist. Kwa hiyo watu wengi wamekutana na hivyo vitu, walivyorudi hapa uliona Bongo kulikuwa na mlipuko, kila msanii ana album.
Sure.
Walijifunza kitu. Kwa hiyo mauzo ni strategy tu. Biashara siku zote ni strategy.
Awesome.
Unawezaje kuifanya biashara yako iwe na faida? Hiyo ni mipango yako, ni business plan.